Oho. Na tutaangazia malezi ya upande mmoja yenyewe yakiwa yanaanzia wapi, sababu ni zipi. Tunafahamu zile ambazo hazikwepeki, lakini kuna zile ambazo yawezekana mwingine tu anaona Alfa mimi atanisumbua, kwa hivyo simwambii, naamua ni lee mwenyewe na mambo yanaenda. Lakini kuna ambayo wanayapitia katika hayo maamuzi ambayo wanayachukua kwao, wakiona ni wanatibu kidonda katika yale walioyapitia, kumbe ndo wanaongeza ama wanachimba kile kidonda na kuzidi kuwa kikubwa ama kuumia zaidi. Mtazamaji, ni wasaa wa mjadala na tupo na Ruben Ndimbo, karibu sana, ambapo naamini tuna mengi hapa kujifunza. Kando na yale ambayo yako wazi ya single mother, lakini hata kina baba unajua ni ile mpaka tume tu, lakini kwa upande wa kina mama ni tamani sana tuongelee kina mama ambao ndo wanalea watoto peke yao, single mothers wale. Pengine tuanze kwa kufahamu ni nini kinawakumba hasa, kando na wale ambao tunajua inawezekana baba wakati huo akawa hayupo, labda amepatwa na mauti na vitu kama hivyo. Katika mazingira tu ya kawaida, vitu ambavyo wanavipitia ni nini hasa ambacho kinawaingiza huko?
Okay. Kwanza nashukuru sana kwa kushiriki pamoja nanyi katika kipindi cha leo. Na ninashiriki nikiwa nimehesabiwa. Kwa hiyo niko vizuri na kaya yangu.
Hongera sana kwako. Kwamba mmehesabiwa.
Tumehesabiwa na tunawakili sisi wa Tanzania na serikali tuangalia katika mipango yake sasa kwa sasa. Kwanza swala la malezi linakuwa bora sana kunapokuwa kuna wazazi wote wawili. Na asikwambie mtu, hakuna mtu anapenda kuwa na malezi ya upande mmoja. Sio mzazi wala sio mtoto ambaye anatamani. Mtoto hatamani kulelewa na baba peke yake au na mama peke yake. Watoto wote wana enjoy wanapokutana na familia ambayo ina baba ina mama. Lakini pia mama pia ana enjoy anapokuwa na mtoto halafu yuko baba pale wanalea pamoja. Huwa siamini sana mtu anayejiona kama yani anachagua maisha ya kukaa yeye kama peke yake, kwa sababu kulea ni mzigo, unajua. Yani kuzaa ni jambo moja, kulea ni jambo jingine kabisa.
Kwamba ile safari ya miezi tisa inaanzia pale sasa baada
Safari ya miezi tisa inaweza inaanzia baada ya miezi 9. Yani ingawa watu wengi wanataka tuamini ile miezi 9 ni migumu sana, lakini ukweli ni kwamba baada ya ile miezi 9 shughuli inayoanza hapa mpaka mtu aje awe baba au mama kwake ni shughuli pevu sana. Kwa hiyo sababu huwa kama ulivyoanza mwanzo, zipo sababu ambazo ni za ni ambazo haziepukiki. Alafu kuna nyingine zinaepukika. Kwa mfano, unapokuwa na familia ambapo baba amefariki kwa mfano, ile ni sababu ambayo haukipanga, Mungu ameamua. Wakati mwingine baba ameingia kwenye matatizo akafungwa, umeona, amekutana na matatizo ya kisheria amefungwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea hukupanga, ya. Mwingine anasema anaweza akatokea alipata ujauzito kwa sababu ya amebakwa, umeona, kwa anajikuta na mtoto yuko yeye mwenyewe, ya. Mwingine amedeti mume wa mtu, umeona, eh? Kwa bahati mbaya ikatokea, mwisho wa siku anajikuta ni single mother. Lakini sasa kuna wenzangu na mimi wale ambao wamepanga, yani kuna mtu amejipanga kwamba mimi bwana nataka niwe na watoto wangu wawili. Nakumbuka wakati tunasoma chuo pale UDSM, nilikuwa na dada mmoja anasema mimi nataka niwe na watoto wangu wawili tu, kwa na kagari kangu watoto wawili wamekaa nyuma hapo na drive, maisha yanaenda. Yani kuna mtu kama anayaombea hivi. Na huwa tunasema ukisoma ile kanuni ya mvutano, the law of attraction, ya, inasema unavyoamini ndio kinatokea. Yaani ukianza kupanga mimi bwana nataka ni watoto wangu wawili tu, sina haja huyu na baba yake, huyu na baba yake, utakuta kwenye maisha kweli inaweza ikakutokea hiyo. Kwa hiyo zipo sababu ambazo haziepukiki, lakini kuna zile ambazo kabisa zinaweza zikaepukika. Na kwa namna yoyote ile, whether zimeepukika au hazijaepukika, malezi ya upande mmoja moja sio mazuri, lakini pili ni mzigo, umeona, kwa huo upande ambao unalea huyo mtoto, lakini zaidi hayapendezi katika kumkuza mtoto. Lazima tu kutakuwa kuna vitu anavikosa ambazo kimsingi angekuwa na